Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na ngoma ambayo Harmonize ameitoa hivi karibuni, yani wazungu wanasema kwamba recently. Sasa hii bwana inakwenda kwa jina la Single Again, na hii ni remix ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiri kwa muda mrefu waweze kuona haswa kwamba ni kitu gani ambacho Konde Boy bwana amekifanya kupitia release ya ngoma yake mpya kabisa ya ambayo ni Single Again, lakini kwenye vision ya remix. So remix hii bwana imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanavisubiri. Sasa of course imetoka leo hii mapema kabisa na mpaka sasa hivi na jumla ya views 400,000 ikiwa namba 6 on trending kwenye upande wa music hapa Tanzania, na ina masaa 11 tu tokea ilivyotoka, yani imetoka leo majira ya asubuhi. Sasa basi ngoma hii bwana imepokelewa vizuri sana kusema ule ukweli, kutokana na kwamba Ruger ambaye ni msanii kutoka Nigeria ambaye ndiye aliyepata bahati ya kuwa featured katika hii remix ya Single Again, ambapo tunafahamu kabisa kwamba mpaka hapa tayari tunajua kabisa kwamba Single Again ni moja kati ya ngoma kubwa sana sasa hivi hapa dunia, hapa Afrika na duniani kwa ujumla. Lakini Harmonize watu wengi sana walikuwa wamesuggest majina yao kwamba afanye remix na nani, lakini at the end of the day imekuwa kama surprise, ni watu, hakuna mtu ambaye alidhania kwamba anaweza akafanya remix na Ruger kutoka Nigeria, lakini ndio hivyo Harmonize mwenyewe ameangalia akaona kwamba amefit. Kuna watu walikuwa wanalaumu, lakini si baada ya kuifuatilia hii video, kuichambua kiundani, tumeona kwamba Ruger kweli alikuwa na fit kutokana na zile melodies ambazo ameziweka katika hii ngoma. So video pia imetoka, na video kiukweli ni moja kati ya video kali sana, na hii imeshutiwa nadhani imeshutiwa almost Nigeria na Tanzania hivi, kwa sababu kuna baadhi ya shot ambazo zinaonekana kama ni za kibongobongo, lakini pia kumekuwepo na shots ambazo zinaonekana kabisa kwamba ni Nigeria. So inaanza kwa kuonyeshwa logo Harmonize, kivuli cha Harmonize akiwa anaelekea katika sehemu hivi ambao watu wamekaa. Hii bwana ni kuna hizi ni issue kama therapy kwa watu ambao wanafahamu mambo ya therapy, basi watakuwa wanajua kwamba ni sehemu ambayo labda wale watu ambao ni kama sober house hivi, watu ambao labda wameathirika na utumiaji wa madawa ya kulevya au vipi, huaga wanakusanywa sehemu moja, wanazungumzia experience zao kwa ajili tu ya kujiweka sawa kisaikolojia. So hii ni kama therapy ya watu ambao wako single, ndio Harmonize alikuwa anaelekea kwenda kuelezea kwamba yeye ana nini, ameamua yuko single na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana, so hiyo ndo theme na ndio story ambayo director wa hii video ameamua kuiportray kupitia video hii hapa ya Single Again remix ambayo Harmonize amefanya na Ruger. Sasa humu ndani baada hapo ndo inaonekana Harmonize featuring Ruger Single Again. Bwana, baada ya hapo sasa inatokea Harmonize anaenda anakaa pale, alafu anaanza kuelezea kwamba kwani mimi nina nini na vitu vingine kama hivyo. So anaimba, in short ni kwamba anaimba zile verses za mwanzo mwa hii ngoma, lakini shots kiukweli ambazo zimepigwa humu ni kali sana, zimepigwa shot nyingi. Hii video haiboi. Ni moja kati ya video ambazo zinaonyesha tu kwamba yani imechangamka, ni kumepigwa shot nyingi sana, engo tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ni video ambayo haiboi. Kwenye swala la ubora, ukilinganisha video hii hapa na video ambayo alishoot director Ken bwana, hii hapa ni bora, inaweza ikaingia hata mara mbili, kutokana na kwamba video ambayo alishoot director Ken ukizingatia na wimbo the way ulivyokuwa huu wa Single Again, kwa ukubwa wa huu wimbo na zile shot ambazo amezipiga Ken, kulikuwa na shot nzuri, lakini ilikuwa ni video fulani hivi ya kawaida sana. Umeona, haikuwa video fulani hivi labda ya wow, yani ina wonders au vipi, hapana, ilikuwa ni ya kawaida tu. Lakini shot ambazo zimepigwa humu, location ni za kutengeneza ndani, lakini shot ni kali sana. Umeona bwana. Kwa hiyo hata mwenyewe pia ukiwa kama mtazamaji nadhani utakuwa umeelewa kabisa. Kwa hiyo kulikuwa kuna shot hiyo ambayo Harmonize amekaa hapo na hao watu kwa ajili ya kudiscuss kuhusiana na maisha, jinsi wanavyopambana na hali ya wenyewe kuamua kuwa single. Lakini pia vile vile kulikuwa kuna shot ambayo ilikuwa inamuonyesha Harmonize akiwa yuko kitandani, alafu kama vile anazungumza na wanawake ambao ameshawahi kuwa nao katika mahusiano, ambao wakamletea matukio ya ajabu kiasi kwamba akaamua awe single. So hivyo ndivyo hapa mwanzoni kabisa tumekuwa introduced na hizo shots mbili tu. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa director amecheza na angle tofauti tofauti, lakini shot zilikuwa scene zilikuwa ni hizo mbili tu. Yani kulikuwa kuna scene ile amekaa na watu na scene nyingine hii ya kitandani. So hiyo bwana imeenda kwa muda wa dakika hii bwana imetembea kwa Muda wa dakika 1.5, alafu ndo tunakuja huyu director akaamua kuintroduce sasa scene nyingine kabisa ya location nyingine tofauti, ambayo hii inamuonyesha Harmonize na Ruger wakiwa pamoja. Harmonize akiwa amevaa nguo za orange, Ruger amevaa nguo za purple kama sikosei, alafu kuna zile chandeliers, yani zile taa fulani hivi za kuning'inia, alafu wakawa wanaimba hapo kwa pamoja. So hii ndio shot nyingine mpya ambayo imekuja kuwa introduced kwenye dakika ya kwanza na dakika 1.5 ndio imekuja kuwa introduced hiyo shot nyingine hapo. And then akawa na mix, lakini zote ni hapa hapa, aka mix pia warembo hapo, ladies I'm single na nini, afu washikaji na nini, lakini location ni hizo tatu mpaka video ipo katikati, location ni tatu tu hapa zimetumika, lakini still bado video haiboi kutokana na jinsi ambavyo director amechanganya picha. And then baada ya hapo sasa tunaonekana hii shot, hii ni scene nyingine ya nne ambayo inamuonyesha, hii ni location nyingine ya nne ambayo inamuonyesha Ruger akiwa yuko na mwanadada ana complain. Umeona kuna msichana ana complain sana kwa Ruger na nini, ana complain kwa wale ma psychiatrist kuhusiana na mahusiano yao na nini. And then hii ni location ya nne sasa ambayo inamuonyesha Ruger akiwa anafanya hivyo, na hiyo bwana inapatikana mnamo dakika ya 2 na sekunde 18. Umeona bwana, ndio hiyo inaonekana sasa. Hii ni kwa upande wa Ruger, wakati Ruger anatia verse zake ndio hiyo shot ikawa introduced. Kwa hiyo kuna location nne mpaka sasa hivi. Umeona bwana eh? Ngoma inaelekea ukingoni hii, yani nyimbo inaelekea ukingoni kabisa, lakini director hajatumia vitu vingi sana. Lakini shot nyingine ya location ya tano ni ile ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa amevaa nguo za orange, suit ya orange, lakini nyuma kuna gari imepambwa maua mengi sana. Umeona bwana, hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya shot kali sana kutoka katika ngoma hiyo hapo ya Single Again, ambapo hapo Harmonize alikuwa anaonekana yeye, alafu akawa anachanganywa na picha kama mbili hivi za watoto wa kike pembeni. So hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya shot kali katika ngoma hii hapa ya Single Again. So zimetumika location tano tu mpaka ngoma inaisha, lakini ndo kama nilivyokuambia kwamba ngoma haiboi haipoi. Location tano ni mbili za kutengenezwa, mbili ni za kawaida, lakini na mbili za kutengenezwa, tatu za kawaida, lakini ndo hivyo bwana. Ngoma kama nilivyokuambia kwamba ngoma ilikuwa haijaboa hata kidogo, yani hiyo video haijaboa hata kidogo. Na mtu ambaye amedirect hii bwana anafahamika kwa jina la Pink Line Film, ambao kuna director sasa hivi huko Nigeria anaitwa Director Pink, ndiye ambaye amesimamia mchongo wa hii ngoma ya Single Again kutengenezwa huko katika hiyo production ambayo imefanyika Nigeria. So kama ni mdau, basi obviously utakuwa umeshakutana na hii ngoma ya Harmonize Single Again remix ambayo amefanya na Ruger obviously, na unaweza ukaweka maoni yako pia katika comment section, unaizungumziaje ngoma hii, unaona kwamba iko poa au la? Basi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.